Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mahakama Kuu yampa dhamana babu aliyembaka mjukuu wake huko kisiwani Pemba. Baada ya Mahakama Kuu ya Zanzibar Januari 7 mwaka huu kumpa dhamana aliyekuwa bosi wa Shirika la Taifa la Biashara Zanzibar ZSTC wilaya ya Mkoani aliyemtuhumiwa kumbaka mwanafunzi wa darasa la sita. Hatimaye mahakama hiyo tena imempa dhamana Mzee Ridhiwani Juma Hamisi wa Wawi Chake Chake Pemba anayekabiliwa na tuhuma za kumbaka mjukuu wake. Mahakama Kuu chini ya Jaji Mkusa Isaka Sepeto, baada ya kupokea ombi la dhamana la mshtakiwa huyo, lipitia na kisha baada ya kuridhisha na sababu zilizomo na kumwacha uraiani. Mrajisi wa Mahakama Kuu Pemba na hakimu wa mahakama ya mkoa A Chake Chake Abdulrazak Abdulkadir Ali alisema Mahakama Kuu ilishawishika kumpa dhamana mshtakiwa huyo kwa sababu mbili kuu. Alisema moja ni kutokana na kuwa na umri mkubwa wa miaka 60, ambapo kumweka kwenye mazingira hayo kunaweza kukazaliwa jambo jingine, pamoja na sababu ya pili ya dhana ya kutokuwa na kosa hadi mahakama imtie hatiani. Mahakama ipo kwenye dhana hiyo. Sababu hizo ndizo ambazo zilizopelekea kupatiwa dhamana mshtakiwa huyo, lakini alipewa masharti kadhaa mtuhumiwa huyo ambayo yote aliyatimiza na kupelekea kupewa dhamana na ukubali masharti yote aliyopewa. Awali mtuhumiwa huyo akiwa ndani ya mahakama ya mkoa Chake Chake chini ya hakimu na mwendesha mashtaka kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Mohamed Ali Juma alidai kuwa mshtakiwa huyo akijua ni kosa alimbaka mjukuu wake. Tukio hilo lilitokea tarehe isiyofahamika mwezi Machi mwaka jana majira ya saa 7 kamili mchana Wawi, wilaya ya Chake Chake Pemba. Inadaiwa kuwa siku hiyo alimuingilia mjukuu wake, jambo ambalo ni kosa kisheria kinyume na kifungu cha 143 mabano A na mabano 4 cha sheria ya adhabu namba 6 kwa mwaka 2018 na sheria ya Zanzibar. Kwa habari na matukio muhimu usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashrali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.